Kuti TV, sauti yenye nguvu.
Inawezekana hapo ulipo roho yako inafanya mambo maovu, lakini uko mahali hapa.
Amen.
Unafanya mambo maovu, na wakati mwingine haya yanayotukia na wewe ni mmojawapo wa hayo unayoyafanya. Uko mahali hapa, ni ole wako.
Amen.
Ole wako, ole wako. Nchi, ardhi haiwezi kunyamaza, wala Mungu hawezi kunyamaza. Kama viongozi watanyamaza, kama watu wa dini watanyamaza, ninachotaka nikwambie, Mungu hawezi kunyamaza.
Amen.
Kwa sababu hawa ni watu wake.
Haleluya.
Ni watu wa Mungu. Mtoto amekosa nini? Hebu angalia vitendo vya kinyama. Mtoto wa miaka 6, miezi 6, miezi 6. Huu ni ubinadamu. Hata kwenye unyama amepita huyu aliyetenda. Halo?
Amen.
Tunasikia matukio ya utekaji. Hapa anazungumza juu ya watu kuchunwa ngozi, juu ya watu kuchukua viungo. Sasa hivi watu mnachukua viungo vya watu. Sijajua, sielewi, kwa sababu nasikia kila mahali, huku kumetokea hiki, huku kumetokea hiki, huku kumetokea. Ni nani anaisemea Tanzania? Halo? Ninajua kuna viongozi wako hapa, ninajua kuna serikali iko hapa, lakini ni nani anaisemea Tanzania kwenye mambo kama haya? Ni nani anatamka kwa ajili ya Tanzania kwenye mambo kama haya ambayo yanaidhalilisha Tanzania? Ni nani anasimama? Hebu tugeuke tumtafute Mungu wa kweli. Mungu wa kweli, ukimtafuta moyo wako utafunguliwa. Hata kama shetani amekufunga utafunguliwa. Hata kama umekwenda kwa mganga wa kienyeji ukashushwa mpaka baharini utafunguliwa. Roho zinazotenda kazi ni za Ibilisi. Ibilisi kazi yake ni kuua na kuharibu. Mtu wa Mungu uliyeko hapa, angalia, jitazame jinsi ulivyo. Mungu alikuumba uwe na roho mbaya? Mungu alikuumba uwe vile ulivyo? Mungu alikuumba uweke tunguri nyumbani kwako? Mungu alikuumba uweke misukule nyumbani kwako? Mungu alikuumba utembee na ilizi mifukoni kwako? Mungu alikuumba utembee na vitu vinavyopumua kwenye mwili wako? Unafanya nini? Ni nini unachokitenda? Ni nini unachokifanya? Wapendwa, tusipogeuka, anasema mtafika mahali mtaomba na Mungu hatasikia, kwa sababu watu wake wameendelea kufanya uovu, na kwa sababu uovu unaendelea, kuna majira tutaita watu waombe na Mungu hatasikia. Kuna majira tutatafuta watumishi waombe na Mungu hatasikia. Na kwa nini hawezi kusikia? Viongozi wamenyamaza kimya, matukio yanaendelea, mambo yanaendelea. Tutafika wapi? Lazima tufike mahara tujue kusudi la Mungu katika maisha yetu, tujue vile ambavyo Mungu ametupenda akatuweka duniani. Vile unaishi na huyu alitakiwa kuishi.
Amen.
Vile unaishi na yule uliyemtoa ngozi alitakiwa kuishi. Wewe una haki ya kuishi kuliko mwenzako. Halo?
Amen.
Tuna haki ya kila mmoja kuishi maisha haya, na ndio maana Mungu akasema nendeni mkaongezeke. Ametupa duniani tukaongezeke. Wewe unatafuta viungo kwa sababu ya kutafuta mambo yako ya ushirikina, ya uchawi, unaondoa maisha ya mtu. Neno limesema, na neno hili ninataka ulipokee. Mtu wa Mungu, usipobadilika, kijana uliyeko mahali hapo, usipobadilika, kuna wakati Mungu ataingilia kati, na kipigo cha Mungu ni kikubwa, hatujapata kuona. Kipigo cha Mungu kwenye nchi ni kikubwa, hatujapata kuona. Tunaponyamaza kimya, sijui ukaona watu wengine ama majirani wengine wanapata matatizo, wewe uko na amani ukasema ni kwa sababu wao kuna maovu yaliendelea kama haya, na kwa sababu maovu yaliendelea, Mungu akaiacha hiyo nchi ingie kwenye matatizo. Na tunapokaa kimya kwenye maovu kama haya, Mungu atanyamaza kimya na nchi itaingia kwenye matatizo. Hakuna rais atakayenyamazisha, hakuna kiongozi atakayenyamazisha, hakuna mkuu wa dini atakayenyamazisha, mpaka Mungu atakapoingilia kati. Na ni lazima turudi kwa pamoja kumtafuta Mungu kwa hali na mali. Wanaotenda maovu haya wapo mahali hapa. Wanaotenda maovu haya wengine wanajiita ni Wakristo. Wanaotenda maovu haya wengine wako makanisani. Wanaotenda maovu haya wengine ni viongozi wa nchi, ni viongozi wa serikali. Lazima tufike mahala, wapendwa, Sio kwamba watu mambo matukio kama yanafanyika tu kwa watu pasipokuwa na mpango kamili. Kuna mipango iliyopangwa, lakini lazima turudi kwa Mungu. Tumwambie Mungu hatutaki jambo hili, hatulitaki. Maisha haya hatuyataki. Na tukisema maisha haya hatuyataki, Mungu yuko tayari kuponya nchi. Mungu yuko tayari kuponya Tanzania.
Yes.
Mungu yuko tayari kumponya kila mmoja.
Hallelujah.
Lakini kama yataendelea, Tanzania inakwenda kwenye shimo. Tusiposimama, tusipokemea, Tanzania inakwenda kwenye shimo. Matukio mabaya yanatokea ambayo kwa kweli inasikitisha. Huyu ni mtu mwenye akili timamu, anafanya kitu hiki. Mungu akasema nalikuumba kwa mfano wangu, kwa mfano wake Mungu. Na kwa mfano huo wa Mungu, Mungu hajafanya wewe uendelee na maovu. Hebu tuwe mfano mzuri. Yesu Kristo ni mfano mzuri. Wapendwa, twende kwenye nyumba za ibada. Twende kwenye nyumba za ibada. Kwenye vigodoro huko mnakoshinda huko usiku na mchana. Kwenye bangi huko mnakoshinda huko usiku na mchana. Kwenye vijio huko vya kahawa na vijio vingine mnajifungiaga ndani. Ndio maovu yanakotokea. Lazima tufike mara tumgeukie Mungu. Nyumba za ibada zipo, lakini watu hawataki kwenda kwenye nyumba za ibada. Ukiwaambia wanasema hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki. Ninachotamani ni Tanzania ibadilike. Ninachotamani watu wabadilike. Ninachotamani kila mmoja amthamini mwenzake kwamba ni ana thamani ya kuishi.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.